NYAKI TV, sauti za mamlaka.
Yeah. Sema Mark to the show, naitwa Mark to the show. Naitwa Mark to the show. Naitwa Mark to the show. Sikiza story. Nilimfahamu kama rasta mpole mwenye misingi, nilijua atakuwa pasta kipindi shule ya msingi. Hakuwa hata wadudu wakali wanaodhuru, aliweza kujimudu pale walipotaka mdhuru. Alikuwa peacemaker zaidi ya peace yenyewe, kuhusu amani na upendo ndo salamu ya yeye. La saba kamaliza form 4 mpaka na 6 kwa divisheni kali ya kwanza isiyo na nuksi. Alipofika chuo mara kanza kudred dream rasta kili nywele ye akazani weledi mo weed no zigi ye fresh uroli mkimiti yupo lesi yani means kwa spidi. Kapata demu mkali afkasti wa Kiarabuni, hakuwaza kuhusu dini mbeleni. What's happen? Siku zikasonga chuo kikawa kama heaven, walifika kileleni suni wafike mpaka heaven. Hisia na mawazo wa kuwaza kuhusu mwisho, waliwaza kuhusu mwanzo, ndo chanzo cha penzi kutokuwa na vigezo. Mara kamjaza mimba siku ya kwanza tu ana sex, demu wakali kama simba, wazazi hawana mesi, fulu tata, kuna bata ni mipango na stress, anajiuliza aende wapi ama chaka kajifadhi. Mara katoroka kamwacha dem mataa, hata chua kumaliza kachapa raba na dhaga. Mtata kaleta mtiti kisanga kwa huyu binti, babake anapenda vanga na chuo cha karate, hata muda ukwenda taarifa ikafika yote huko huko ughaibuni, na tende katolewa apatikane mlubuni, mzima umaiti kikubwa amtie machoni na nukuu. Anajifanya anajua ili atawale hii dunia, huyo mtoto tu na vinywele tutamnyoa, mwambieni akishikwa atajuta kuzaliwa, ni bora singeletwa au angeumbwa hewa. Vitisho vilitanda kama wingu la mvua, hata mwanga kuona wapi ni wapi pakutokea. Dingi kapewa info, mchizi analala mtoni, hana kitu zaidi ya afya, utu anaujua moyoni, kadako kama mnyama na kipigo yani moo, akatekwa kama Roma na machizi ya non squeeze. Anaitwa Dingi, hana makazi wala kazi, kila kitu amepingia na suti moja vazi. Hapendi ushauri na hapendi kuwa mjuzi, kila siku ye mazali na alichomwa kisu juzi. Watoto ametelekeza pia na mke amefukuza, nasikia anajidunga pia na ganja anapuliza. Alivyo peace nuni uamini night killer, huyu dingi wa mjini hadi watoto anatanga tanga anatafuta usiku kucha, mabinti danga danga kiwakuta wanajuta. Anaitwa mzazi ila street kama choko, akikaa nyia mkai, ukikaa naye kichapo ndio amejiwenga. Kuna muda jipi msosi, hakuna naye mpenda mpaka zake dogo rasi. Yeye anapenda vyenu vya kwake ni marufuku, mimi na hii si huyu wehu ubongo shapata kutu. Maisha bila nguvu hakuna umoja, ni udhaifu, ashampa sana hoja na kaleta tu mabifu.
Woza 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 woza. Huyo aisee bwana, karibu sana.
Asante man, asante.
Aisee, watu wakisikia Mark Sure MC, huyu kwa nini amejiita Mark Sure MC?
Kwanza kabisa nimejiita Maksure MC. Unajua kutengeneza tu jina ile ni sanaa. Ukiona watu wanatumia majina yao, jina fulani, jina fulani, ile ni creativity. Ni moja kati ya nguzo hiyo, ipo kwenye nguzo pia ya sanaa. Ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya mtu aonekane. Kwa hiyo mimi najiita Maksure MC, nimetoa kutoka kwenye Make Sure. Unajua mimi nimebatizwa, ni Mkristo, kwa hiyo nilibatizwa kwa jina la Make Sure. Kwa hiyo ile Make Sure nilichange tu ile make nikaiweka Mark, alafu Sure nikaiacha kama ilivyo. Kwa hiyo imekuwa Mark Sure. Kwa hiyo that is.
Sasa na jina la kiserikali ni nani? Yani watu wakitaka kujua hiyo Mark Sure MC ni jina la usanii, jina lako la serikali ni lipi?
Na majina mawili. Jina la kwanza ni Stanislaus. Hili ni jina ambalo lipo kwenye mpaka cheti cha kitambulisho cha NIDA. Cheti changu cha kuzaliwa utalikuta jina la Stanislaus. Lakini hili jina la Make Sure ni jina langu la ubatizo, nilibatizwa kwa jina hili.
Muziki wako wa hip hop umeanza kufanya lini?
Blaza, hii ni since way back, nafanya hip hop kitambo sana, mimi nafanya hip hop. Lakini kujithibitisha kuwa verified kwenye game ya hip hop nimekuwa rasmi 2021 ndio nikaamua kujiingiza kabisa kwenye mziki wa hip hop au kwenye mziki, sanaa ya music kiujumla. Lakini kipindi cha nyuma sikuwa rasmi, ila nilikuwa naandika sana. Yeah.
Na ngoma yako ambazo umesha release mpaka kwa sasa, una ngoma ngapi ambazo umesha release?
Official track Ambazo zipo mtandaoni za kwangu naweza nikasema mbili, lakini kuna track ambayo tumeshirikiana na jamaa mmoja anaitwa Msurprise, pia tulishirikiana, inaitwa Superstar. Ile tumeifanya tukiwa wawili, lakini nayo ipo. Nilishirikishwa kwenye hiyo albamu, ina watu wakubwa kidogo. Kuna yule Sugu mbunge wa Mbeya yupo pia kwenye albamu hiyo, inaitwa The Dreams, kama watu wataitafuta The Dreams. Kwenye albamu ile title ya ile album inaitwa Watusikilize, ni ngoma ambayo pia nipo. Kwa hiyo kuna kolabo hiyo, kuna kolabo zingine ambazo tumefanya na wanyamanyafu, kuna washikaji mle hapo wakina Shauri ni senator, kama mnawasikia wanawakilisha Green City vizuri sana. Kwa hiyo kolabo zipo na track ambazo nimefanya official zipo, audio zipo baadhi ambazo sio official, sijazirelease sehemu yoyote, ila nipo nazo tu sometime huwa na enjoy mwenyewe nikiwa nimechill ghetto afu nazisikia.
Je, Max MC ni mtu wa wapi? Yaani mtu akisikia Max MC ni mtu wa wapi?
Origin yangu mimi ni mtu wa Mbeya, Green City. Yeah.
Kwa hiyo muasisi wa hip hop, kama wewe mfuatiliaji wa hip hop vizuri, unaweza ukatuambia waasisi wa hip hop hususan katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwa nchi yetu ya Tanzania waasisi wa hip hop, napenda kwanza kushukuru kwa mkoa ninaotoka. Yupo bwana mmoja ambaye ni legend sana, anaitwa Joseph Mbilinyi aka Mr. Two Sugu. Ni mmoja ambaye anaiwakilisha vizuri sana Green City, lakini pia ni mmoja kati ya waasisi wa hip hop katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nampa shout out kwake. Lakini kwa brother mwingine Get Well Soon, Professor J ni brother ambaye tunampa heshima yake kutoka X Plastaz. Walikuwa ni watu ambao wanaiwakilisha game vizuri sana kutoka Chuga. Unajua Chuga ni watu ambao wanafanya hip hop yenye misingi sana. Kwa hiyo shout out kwa ma brothers, wanafanya kitu kizuri, tunakipokea afu tunazidi kukifanyia kazi. Kwa hiyo hivyo kwa mabrother kama hao wapo na wengine wengi wakina Father Neri, rest in peace, na wengine wengi brother. Nikisema naweza kutajia hapa sometime da tutakesha brother, wapo.
Max MC, unajua mziki wa hip hop ni mziki wa harakati sana. Je, wewe kama msanii wa hip hop, unaona kuna ulazima wowote wa wanamuziki ambao wanafanya hip hop kuanzisha hata harakati kupita mikoa hadi mikoa kwa harakati zao wanazozifanya kupitia mziki au kuandika vitabu vyovyote vya harakati? Unaona kuna ulazima wowote?
Ulazima upo tena ni mkubwa, kwa sababu ndio lengo la hip hop ni kwa ajili ya kuwafikia watu na kuweza kuwapatia ujumbe ambao ni kusudio rasmi. Kwa hiyo wasanii waandae tour mbalimbali. Wapo wasanii wanafanya tour mikoa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuhakikisha wanasambaza music, waenda wanafanya matamasha mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini hata kwa wasanii wachanga pia, wao wakubwa wanavyofanya hizo sanaa au wanavyoenda kufanya matamasha mbalimbali, wajaribu kuwashika mikono na wasanii wadogo, wavute waende nao, kwa sababu wapo wadogo ambao wanafanya vizuri. Na hip hop ya kweli ipo andaki, hip hop ya kweli ipo kwenye andaki ambao ni underground, ndo wanafanya hip hop yenye misingi. Automatically wale wasanii ambao washakuwa tayari wana majina wanafanya mziki kwa ajili ya biashara zaidi, hawajabezi kwenye misingi wengi, lakini wengi wapo kwenye misingi. Siwezi kuwataja majina, nani anafanya misingi, nani afanye misingi, watu automatically ukifuatilia utatambua mwenyewe vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri watu wazunguke kwenye tour wafanye vizuri.
Msanii gani wa hip hop unatamani kukutana naye kwamba yani unatamani kukutana naye, yani ukikutana naye ni nini utakachomwambia kitu cha kwanza?
Oya brother, kwa msanii wa hip hop ambaye na wish nikutane naye face to face ni Professor J. Unajua Professor J, kwanza brother, get well soon bro, maana na wish yani one day yani ile face to face hivi nimekaa na professor hivi naongea yani mikakati kadhaa, yani huwa nitajifeel proud sana kuwa na brother, kwa sababu ni brother kwanza ashapitia bungeni. Brother ambaye yani ameanza game, ameitoa game yani huko ilikuwa game haifahamiki, ameileta game. Ni brother ambaye amefanya mpaka na imani hata dingi yako wewe au dingi yake yule pale ambaye sometime hivi anaangalia ile clip hapa hii nini interview, anatambua kwamba Professor J sometime ameinspire watu wengi mpaka wazazi ambao walikuwa wanajiheshimu kuweza kusikiliza mziki wa hip hop, kwa sababu ulikuwa ni mziki wenye mafunzo. Unaweza kukaa wewe na familia yako, ukakaa wewe na wazazi wako mkaangalia na mkapata funzo, alafu respect na mzazi akaaminia fresh.
Ngoma gani ambayo wewe imekutambulisha katika game yako ya hip hop?
Kwa ngoma yangu ambayo imenifanya nimekuwa verified au nimekuwa famous kwa jamii kiujumla, naweza nikasema Superstar ambayo nimefanya na wewe mshikaji wangu anaitwa Msurprise. Ilikuwa ni ngoma ya kwanza, ilikuwa ni idea ambayo kweli tuliifanyia kazi na watu wali appreciate kwamba kweli mlifanya something which is better.
So nika appreciate hiyo.
Kwa sasa una ngoma yoyote mpya?
Yeah, na ngoma mpya nimetoa na kama wiki 3 zimepita, kama sio mwezi mmoja, wiki 4, inaitwa Muda. Yeah, lakini soon kuna ngoma inakuwa released hapo soon tu. Ipo studio, nishaingia studio ila kuna mapishi.
Hebu tupe mstari wowote ambao uko kwenye hiyo ngoma ya Muda ili Watanzania wajue kwamba kwa nini ngoma uliita Muda.
Muda hauna muda kwenye muda, ila muda unazingatiwa, ufanye vingi ndani ya muda. Usipojali muda, si unasema kuwa unazuga, ndo sifa ya maniga, ukibisha na mwita mbwiga. Hathamini muda, ndio maana napotezaga. Mimi nazingatia muda kama saa ya mkononi, saa ya ubongoni ndio ile saa ya mkoloni. Hata cheo ni dhamana, na maanisha ni cha muda. Zingatia unayofanya, kuna muda utachuja, utakuwa hauna chako kwenye muda wawe.
Nyaki TV, sauti za mamlaka.